Kwa unaweza kukaa kwenye majumba ya ibada, lakini majumba ya ibada yaliyo katika namna ya kibinadamu, yamejaa hekima ya kibinadamu, elimu.
Kibinadamu.
Yaani wao wameweka kusoma sana ndio mtu anamjua Mungu.
Amina.
Wanafikiri mtu akaenda kusoma Marekani, kaenda kusoma Uingereza, kaenda kusoma Denmark, kaenda kusoma Uswisi, kaenda kusoma Norway, kaenda kusoma si wapi Ujerumani, anajua akitoka huko ndio amekuja na Mungu.
Na Mungu.
Mungu hayuko mbali na kila mmoja wetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza jibu lililoko hapa. Jibu anakupa Paulo sasa. Angalia maneno ya Mtume Paulo anafundisha hivi. Anakuambia kwamba nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, yaani hiyo Injili. 12 nasema kwa kuwa sikupokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na, bali kwa ufunuo wa nani?
Kwa mwanadamu. Mwanadamu. Wa Kristo.
Haleluya. Bali kwa ufunuo wa nani?
Yesu Kristo.
Swali. Petro na Yohana wale mitume wengine walipohubiri na kufundisha, waliwaambiaje watu hawa hawana nini? Hawana elimu na wala hawana maarifa, kwa sababu hawana elimu.
Ana elimu. Maarifa.
Na bahati mbaya nikwambie ukweli,
Amina.
duniani hapa kuna dini mbili ambazo ni kubwa, hasa kwenye hii Afrika Mashariki. Nje ya Afrika Mashariki ziko dini nyingi sana, lakini hasa Afrika Mashariki tuna dini kubwa hizi, Uislamu na nini na Ukristo.
Katoliki.
Na hata Uislamu wenyewe mle ndani una madaraja yake, umetofautiana. Na Ukristo na wenyewe pia una madaraja yake. Ukristo una makundi makubwa mawili. Kuna Ukristo wa ukweli, haleluya, ule unaosimama na imani ya Mungu na kuna Ukristo wa utatu.
Amina. Mmoja. Amina.
Hawa Wakristo wa utatu si wawili hao, hawa ni watu wanaopingana.
Amina.
Amen.
Amina.
Maana utatu upo kwenye hekima ya kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ukitafuta utatu kwenye neno utaupata. Utapata tu maneno yao wanayozungumza. Elimu yao sasa ndio inaongea, elimu yao ndio inaongea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Paulo anakuambia amepata kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Ndio maana mitume wale walipowafuatilia wakagundua walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Walipoona kwamba walikuwa pamoja na Yesu wakapandisha mikono. Sababu elimu ya Yesu ilipita elimu za Mafarisayo, ilipita elimu za ma PhD, ilipita elimu za wenye elimu.
Amina. Amina. Amina.
Wakapandisha mikono kama alikuwa na yule. Basi. Leta maiki.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na umeme wetu ni tulingisheni mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa ni kwamba hivi kanisa halijengwi na elimu. Sikule amesema Kolosai, mtu asije asiwadanganye kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Amina. Amina.
Kwenye elimu ndio kuna ujanja ujanja. Kwenye elimu ndio kuna hila. Amen.
Amina.
Amen. Lakini watu ambao waliopata ufunuo wa Yesu, haleluya, hawana ujanja ujanja wala hawana hila. Na ukitafuta elimu utamjua Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Niligusia hapo nyuma. Kuna watu wawili ndio wameiteka dunia leo. Uislamu na Ukristo. Sasa ngoja tuulizane hapa. Kristo katika mwili alikuwa ni msomi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Je, hajaikamata dunia nzima?
Alikamata.
Muhammad katika alikuwa ni msomi? Hapana. Je, hajaikamata dunia? Kwa sababu gani unajua? Kitu gani kimekuwa nguvu yao? Japokuwa Yesu Ni Mungu anayejua mambo yote, tofauti na huyu mwingine, tofauti na hao wengine.
Yote. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ya imani.
Amen.
Imani chochote utakachokianzisha, kuna watu watakiamini, kuna watu watakipokea.
Amina. Amina.
Sawa eh? Kwani watu mpaka wanaenda kukanyaga mafuta? Yule aliyeanzisha, kuna watu wamefanyaje?
Amina.
Wamepokea, wameamini. Na mambo mengi tu ni kwa sababu ya imani. Chanzo cha imani kufanyaje? Ni kusikia.
Sikia
Hata unaweza kumsikia mtu ndio awe ana elimu au hana elimu, lakini anaweza kawa ana elimu lakini hana ufunuo wa Mungu ndani yake.
ndani yake.
Ndio leo makanisa mengi yanaongozwa na ma PhD, wako ma PhD wa theolojia.
Amina.
Unajua theolojia ni elimu ya kufikirika.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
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 Unajua theolojia wanaita elimu ya kidini. Lakini elimu ya kidini kwa nini ni elimu ya kufikirika? Ni hivi, ni tafiti za wanadamu.
Amina.
Wanadamu wanatoka hapo wanaenda Israeli, wanafanya research kule, wanaandika, wanapata maelezo, taarifa kutoka kwa watu.
Amina.
Sawa?
Amen.
Turudi kwa Yesu. Yesu alitaka mtu amletee habari.
Hapana. Hapana. Hapana.
Anasema alikuwa hana haja ya kupata habari kutoka kwa sababu yeye aliwajua wanadamu hata iliyo ndani ya mioyo yao.
Wote. Amina.
Huwezi kumfundisha Yesu, huwezi kumletea Yesu habari. Ndio maana Maria mama yake yule alimwambia wakati kwenye harusi ya Kana kule, alimwambia baada ya ile divai yao kuisha, akamwambia nendeni tu mkamwambie lolote atakalowaambia fanye. Unajua alimjibuje? Alimjibuje? Tuna nini mimi nawe? Mama, tuna nini mimi nawe? Hahitaji Mungu ashauriwe na mtu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anajua yo, anafahamu yote.
Yote. Amina.
Apokee ushauri kwa wanadamu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na mnakumbuka katika miongoni mwa masomo ya huko nyuma yafundisha, sifa mojawapo ya Mungu ambaye unayetakiwa umwabudu ni Mungu anayejua yote, anayejua yote.
Yote.
Kuna mtu mmoja juzi nilipokwenda kwenye msiba kule wa mama yetu mwingine atakaye katika ufariki, mtu mmoja alisema hivi, alinifuata mimi akaniambia, mchungaji, umenishawishi kiasi ambacho mimi sasa niweze kuacha dini yangu. Akasema hivi, kwa nini ujitangaze? Kwa nini usiwe kama kina Gwajima? Kwa nini usiwe kama kina nani? Nikamwambia sasa wewe ukiamini ndio uweke nguvu hiyo tujitangaze.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akasema neno lako nimeelewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, ukitaka kumwokoa mtu usimlembelembe.
Amina.
Mwambie ukweli, achague mwenyewe kukubali au ukimlembalemba unampoteza.
Kukataa. Amina.
Ili hata Mungu mwenyewe aseme hivi, wewe ukusikia neno kwa fulani? Nilisikia. Ulichukua hatua gani? Sababu hata Biblia inatuambia hubirini, semeni kweli.
Kweli.
Haleluya. Semeni kweli. Kweli. Sio uongo. Kwa hiyo Paulo anakuambia kwamba alipokea Injili, hakuhubiriwa na wanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Anakwambia mstari wa 13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi Kwamba naliliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Swali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema aliliuzi kanisa la Mungu.
La Mungu.
Sasa tuambiane ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kanisa la Mungu ni lipi? Je, naomba mnisikilize hapa.
Amina.
Wakati Paulo wakati huo analiharibu kanisa la Mungu. Na katika Matendo sura ya 20, hebu wetu tuisome, tulipate hilo kanisa la Mungu. Soma kwanza Matendo 20 na mstari wa 28. Tusome kwamba kanisa lilokuwa linaharibu Paulo, hilo kanisa la Mungu ndio tulijue hapa. Alafu kuna kitu nitakwambia. Maana mimi nafundisha leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Matendo 20 mstari wa 28.
Nitasoma.
Soma vizuri bwana.
Amina. Jifunzeni nafsi zenu na lile kundi.
Hebu rudia, rudia.
Jifunzeni nafsi zenu.
Sio hivyo.
Jifunzeni nafsi zenu.
Jifunzeni Nafsi zenu,
nafsi zenu. Na lile kundi lote nalo.
Na lile kundi lote nalo,
Ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi wake
yake. Mpate
Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Amina.
Huo mstari unaweza kusoma bila kuandika, bila kuangalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa tuulizane, kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake nani Mungu aliyemwaga damu?
mwenyewe,
Yesu.
Kwa hiyo kanisa ni la nani? Kanisa ni la Yesu. Ndio maana alisema nitalijenga kanisa.
Langu.
Alisema nitajenga kanisa letu.
Hapana.
Alisema nitajenga kanisa. Kwa hiyo kanisa lina huyu na mwenye kanisa ni nani?
Yesu.
Yesu ndiyo Mungu.
Amina.
Ndiyo aliyekuja katika mwili.
Amina.
Katika mwili sababu amwage damu kwa ajili sisi kutukomboa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kanisa ni la Yesu. Sasa swali langu hili. Paulo anasema kwamba angalieni mwenendo wake wa zamani jinsi aliokuwa nao katika ile dini ya Kiyahudi, ile dini ya Kifarisayo.
Amina.
Alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuliuzi kanisa, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakati huo, naomba unisikilize vizuri, makanisa yote mengine yaona ya madhehebu yametokana na karne ya pili, mwaka wa 200, na kanisa la kwanza, dhehebu la kwanza kujitokeza ni Roman Catholic.
Amina.
Karne ya pili, mwaka wa 200.
Amina.
Wakati huo kanisa duniani lipo.
Amina.
Injili imeshafanyaje?
Imeshahubiriwa.
Ukatoliki ulikuwa haupo, Waanglikana walikuwa haupo, Lutheri walikuwa hawapo, KG walikuwa hawapo.
Amina. Amina. Amen.
Haya mengine yote haya ni yamekuja huku kuanzia hiyo karne ya pili kuja huku. Sasa Paulo alikuwa analiuzi kanisa la Ukatoliki?
Hapana.
Alikuwa analiuzi kanisa la KG?
Hapana.
Alikuwa analiuzi kanisa la Anglikana?
Hapana.
Alikuwa anaumiza kanisa la Sabato?
Hapana.
Hayakuwepo hayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi imani yetu hii ndio ilikuwepo. Lakini huko yalikuwa yanaitwa makanisa ya kimitume, kanisa watu wa Injili, kanisa Wanazorayo, kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kanisa lilokuwepo ni lile la Matendo 2:38, siku ya Pentekoste watu walitubu na kubatizwa kwa jina la nani?
Kwa Yesu.
Ndio kanisa lilikuwepo. Haya mengine yamekuja huku. Ndio maana mafundisho yake yanakinzana na nini? Na Biblia. Kwa sababu gani? Najua yameanzishwa na watu. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Katoliki imeanzishwa na watu. Lutheran imeanzishwa na watu.
Amina.
Anglikana imeanzishwa na watu.
Amina.
Ndio maana inaitwa madhehebu.
Yaani kuna watu walishirikiana wakaunda mpango wa kuanzisha hayo. Ndio maana ukirudi kwenye misingi yao, kwenye katiba zao hazipatani na haya maandiko.
Amina.
Na ukitaka kufundisha habari za kuambia nenda kule kwa walokole wenzio, lakini hapa tuachie utaratibu wetu. Si ndio wanavyosema?
Amina.
Si ndio wanavyosema?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukifundisha kuna ubatizo watoto wadogo, wakwambia nenda huko kwa walokole wenzako.
Amina.
Sawa eh?
Amen.
Sawa eh? Unajua wanasimamia wapi? Sababu Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje. Lakini Yesu hakusema wabatizwe. Yesu anasema kwamba sababu kuna watu walikuwa wanakataza, wale wenye dini walikuwa wanakataza, wale wakubwa walikuwa hawataki kumfuata Yesu. Sababu dini zao zilikuwa zinawazuia. Kwamba ukienda kwa Yesu, Mafarisayo, yaani walikuwa kwenye ile kundi la Yesu, Mafarisayo walikuwepo na Masadukayo. Sababu yao, yaani wale viongozi wa dini, wale makuhani walikuwepo. Sababu yao kuwazuia wale waumini wao wakija, wawafanyaje? Wawazuie.
Amina.
Ndio kazi wanafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akamwambia msiwazuie. Si ndio?
Amina.
Akawakumbatia, alafu akawafanyaje? Sasa kuwabariki ndio kubatiza.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hivi kumbariki mtu ndio kumbatiza?
Hapana.
Au mtu ukimbariki ndio ameokoka?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo kanisa ni la Mungu. Mungu mwenye kanisa ni Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kanisa lake Yesu Kristo ni watu walio na jina la, ni watu walio na nini?
Amina.
Kwa sababu jina ndio linalomiliki mtu.
Amina.
Wile, wewe umezaa mtoto juzi tu hapa, si ndio? Hivi niambie, hivi mwanao anaitwa nani?
Naitwa Sky.
Hujakamilisha bwana.
Naitwa Sky William.
Umeona, mmesikia eh? Mwanae yule anaitwa nani? Sikai nani?
William.
Kwa nini?
Ndo babake.
Amina.
Ndio babake. Kwa hiyo wile huyo mtoto ndio mmiliki yake.
Yes.
Maana ana jina lake. Mtoto wa Wile anaitwa Sky. Mtoto wa John anaitwa Stone. Wakimuuliza, wewe Stone baba yako nani anaitwa nani? Baba yangu anaitwa Baba. Hakuna mtu anaitwa Baba.
Amina.
Baba ni cheo.
Amen.
Baba sio jina la mtu.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na pia kanisa na lenyewe lina jina.
Amen.
Sababu kanisa ni mali ya Yesu. Ndio maana Yesu alisema mtaitwa Wakristo.
Amina. Amina.
Sawa?
Amen.
Mtaitwa Wakristo kwa sababu tumechukua jina la Yesu. Kwa hiyo kanisa lina jina la Yesu. Kanisa lina roho. Kanisa lina imani.
Ya Yesu.
Kanisa lina neno. Kanisa lina sheria.
Ya Yesu.
Sawa eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunakubali hapo? Tunaelewana?
Ndiyo.
Tunaelewa?
Amen.
Sasa hayo mengine hayana jina. Sawa?
Amina.
Ndio maana wanabatiza kwa jina la Baba na nani?
La Mwana.
Kuna jina pale?
Hapana.
Mali ya nani?
Haina mtu.
Ndio nakupa na kufundisha mali ya nani wale? Wale katika roho ni mali ya nani?
Ya shetani.
Hawana jina, hawajulikani.
Amina.
Wewe waulize Mungu wenu Mungu wenu ni nani? Hawamjui. Wale hawana jina, wamepokea kwa sababu gani? Wamepokea elimu ya bure yenye madanganyo matupu.
Amina.
Samuel, wewe ulisema ulienda mpaka kwenye Sabato. Hata wa Sabato wanajulikana hawana jina wale.
Nilizaliwa kwenye Sabato.
Unaona, alizaliwa kwenye dini ya mapokeo. Ule ni Ukristo wa kimapokeo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Paulo anakuambia hivi, yeye, ngoja nikufundishe, nikukumbushie habari ya Paulo alichokisema kwenye maandiko, Matendo 26. Matendo 26 anzia mstari wa 4. Hebu niwasheni hiyo macho. Nisome. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili ndio unataka hivyo. Yaani ukifundisha bila hii watalala sasa hivi. Angalia Matendo 26 mstari wa 4, nikukumbushe kidogo hapo. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu. Hapa ni Mtume Paulo anatoa ushuhuda. Wanajua maisha yangu tangu ujana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yangu, kwa kufuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Umeelewa hicho Kiswahili? Anasema dini yake ilikuwa ni dini iliyo sahihi kabisa. Kama ilikuwa ni sahihi kabisa, kwa nini alimkubali Yesu? Anasema na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12 wanataraji kuifikia wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana usiku. Nami ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo. E mfalme. Hapa natoa ushahidi, anajishuhudia. Lakini angalia mstari wa 14 chini kule unasema, chini mstari wa 14 unasema, tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Haya ni maneno ya Yesu. Haleluya. Lakini angalia mstari wa 17 sasa, chini pale, Bwana Yesu anamwambia hivi Paulo, ambaye ndio na wewe leo. Haya maneno yanakuambia hivi, yanasema hivi, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. 18, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa katika imani iliyo kwangu mimi. Haya ni maneno ya Bwana Yesu, anamwambia Sauli, nikikuokoa wewe na watu wako na mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho.
Kufumbua macho ni nini? Nini maana ya neno kufumbua macho? Sikuona.
Amina.
Haleluya. Kuwapa mwanga wakapate ufahamu, wakapate kujua, wakapate kuelewa kwamba kazi ya kwenda kuwafundisha na kuwahubiria, wafumbue macho na kuwageuza waliache giza.
Amina.
Giza maana yake ni zile imani ulizokuwa nazo, ni zile ibada ulizokuwa nazo, yale mafundisho uliokuwa nayo, ni mambo waliotumania, ni mambo ambayo si ya kimungu, sio ya kweli, hayana wokovu, hayana uzima, hayana haki. Sasa kawafumbue macho, waambie ukweli, waambie ukweli, waambie bayana juu ya hayo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Anasema ukawageuze, waliache giza, walielekee nuru na kuziacha nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, na wapate msamaha wa dhambi zao. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Wapate kutakaswa na wapate urithi. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Wa imani iliyo kwangu mimi. Kwa imani ya Yesu ndio tunarithishwa sisi tuwe wana wa Mungu. Bila kubatizwa kwa jina la Yesu huna urithi katika hiyo imani, na hauna wokovu, na hauwezi kuwa Mkristo wewe. Unakuwa Kristo la uongo, Kristo wa nje, sio Mkristo wa ndani.
Amina.
Hauwi katika ule uzao wa kiroho, unakuwa ni wa kibinadamu tu.
Amina.
Unabeba maneno mdomoni hapa, Mkristo Mkristo, lakini mafundisho yako, imani yako, ibada yako haipatani na imani ya Yesu.
Amina.
Sawa? Sasa Biblia inasema mkidumu tu katika ile imani, hali imewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msigeuzwe na kuliacha tumaini la Injili ambayo mimi nimekuwa mhudumu wake. Hiyo Injili Paulo anasema nimekuwa mhudumu wake, amehubiri hiyo Injili chini ya mbingu kwa mataifa yote. Sasa Paulo alihubiri Injili gani? Tafuta makanisa na Injili ya Paulo. Leo uone leo makanisa wanasimamisha wachungaji wanawake, si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Hawamkosoi Paulo, wanasema Paulo Je, ni kweli kwamba Paulo alihubiri kwa akili zake mwenyewe?
Hapana.
Je, hakuongozwa na Roho wa Yesu?
Aliongozwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Tena hata wakati Paulo anaokolewa na Yesu, Paulo akataka kwenda Yerusalemu kuhubiri, lakini Bwana Yesu alimzuia akamwambia, hapana, ukienda Yerusalemu watakuua, kusudi langu halitatimia kwako, nenda Uarabuni. Kwa hiyo Paulo alienda Uarabuni, akakaa kule miaka mitatu, ndio kule alikofungua makanisa ya kwa Efeso, Smirna, Thiatira, Laodikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini pamoja na kwamba alihubiri kule ile Injili, lakini baada ya miaka mitatu alirudi, alienda Yerusalemu, sababu kutaka kuhakiki, je, ninachokihubiri ninachokifundisha sawa sawa na wale mitume wakuu? Kufika kule Yerusalemu, mitume wakuu wakamwekea interview. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakampa mafundisho kama vile mimi ninavyofundisha, wakawa wanamsikiliza, wakawa wanasikiliza kwenye mahubiri, wakamwambia unahubiri sawa sawa na sisi.
Amina.
Haleluya. Kwa nini? Wote walipokea Roho, wote waliokolewa na nani?
Mmoja.
Wote wana imani ya nani? Walipofundishwa mitume wa Yesu ndivyo alivyofundishwa Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo inakuwaje makanisa tunatofautiana kwenye Ukristo? Kwa sababu hatujapokea imani, hatujapokea kwa walimu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wote ungepokea wote chini ya mitume wa Yesu, dunia nzima wote ungekuwa na kanisa linaloamini na kubatizwa kwa jina la nani? Na wote ungesema Yesu ni Mungu wote. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa mbele pana mafundisho ya mashetani. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Ndio hapo ndio pane. Lakini hayo Yesu alitabiri, alisema Makristo uongo watatokea. Sawa. Sasa ngoja nikuonyeshe mafundisho ya wanadamu.
Ndio utapata imani ya wanadamu. Tuangalie Korinto wa kwanza sura ya pili. Fungua Korinto wa kwanza sura ya pili. Korinto wa kwanza sura ya pili. Fungua Korinto wa kwanza sura ya pili.
Amina.
Angalia mstari wa kwanza mpaka wa tano. Korinto wa kwanza sura ya pili. Mstari wa kwanza. Anasema, neno linasema, basi ndugu zangu, yaani kanisa, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Kumbuka siri ya Mungu ni nini? Nani anakumbuka mafundisho yetu? Siri ya Mungu, siri ya Mungu.
Amina. Kristo.
Kwa akuja kule Korinto kuwahubiri Kristo kwa ufasaha wa maneno, yaani shujaa wa maneno.
Amina. Amina.
Kuna watu walikuwa mashujaa wa maneno wakati hawana lolote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Yaani eti mtu amesoma kwenye chuo cha Lutheran, amesoma chuo cha Anglikana, alafu anakuja na kuhubiri huyo Mungu mmoja. Atakuhubiri kwanza?
Hawezi.
Kuna pasta mmoja tulikuwa naye hapa, alikuwa ni wa Canada, alikuwa anaitwa Pastor Ekoro. Wengine mnamkumbuka yule? Haya, mnamkumbuka Pastor Ekoro yule mfupi mfupi, anakaa Canada. Yule bwana wakati mimi nikifundisha au nikiongea naye au nikihubiri, siku moja aliniambia hivi, akaniambia, mchungaji, mimi nimesoma chuo cha theolojia kule Canada na ana degree ya theolojia.
Amina.
Akaniambia hivi, lakini kila nikikusikiliza wewe mchungaji, hata elimu yangu
Haina maana.
haina maana. Sasa nikamuuliza, wewe ulisoma Canada chuo gani? Kwenda kutaja chuo cha Waanglikana. Sasa chuo cha Waanglikana na imani ya Mungu moja wapi na wapi? Umeona?
Amina.
Umeona?
Amen.
Na ndio maana hata elimu tulizo nazo hapa duniani pia wanatazama na chuo ulichosoma.
Ulichosema.
Chuo gani ulisomea? Sababu vyuo kila chuo kina nini? Kina sifa, kina uwezo wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata wale Mafarisayo walipoenda kwa mitume wale wa Yesu, Petro na Yohana wengine, waliwapuuza, waliwadharau.
Amina.
Kwa sababu waliwafuatilia wakakuta kwamba ni watu hawakusoma kwenye mashule yao. Lakini baadaye wakasema kwa sababu walikuwa na yeye, wakapandisha mikono.
Amina.
Kwa nini? Yesu alikuwa na elimu juu ya kupita wasomi wote.
Wote
Mafarisayo wenyewe walibrow kwa Yesu pale. Sasa kama mwalimu wao yuko fiti, yeye na wanafunzi wake.
Zaidi.
Ukisoma kwa mwalimu mzuri na mwanafunzi unakuwa hivyo hivyo.
anakuwa hivyo hivyo. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi hapa nilipo sikujifunza chini ya walimu wa wasiwasi. Mwalimu aliyeiva. Unajua roho unapokea kutoka na yule uliye naye.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mitume wa Yesu walipokea kwa nani? Kwa Yesu.
Na kanisa lilipokea kwa nani? Kwa mitume wa Yesu. Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, si ndio? Sasa wewe umkatae Paulo, wakatae mitume wa Yesu, kama utampata Yesu wewe huwezi kumpata. Ndio maana leo watu wana dini lakini hawana Yesu. Sababu wamekataa mafundisho ya mitume wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Paulo anakataa kabisa, anasema sikuja kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Tatu inasema nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Kwa nini? Kwamba asije akawapa kitu ambacho sicho sahihi. Nne inasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Angalia tano inasema ili tusome kwa wote, tusome wote, panasema tano, ili imani yenu isiwe katika hekima bali katika nguvu. Kwa kumbe siko imani zilizo katika hekima ya wanani, si katika nguvu za nani? Za Mungu. Na ukumbuke nguvu za Mungu ni katika neno lake. Haleluya. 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 Hata leo kuna watu wanakuambia kana kwamba na nguvu za Mungu, lakini ukiwafuatilia hawana maneno ya Yesu ndani yake. Hawana power of God.
Amen.
Haleluya. Huyo God ni nani? Njoo ukutane na nguvu za Mungu. Mungu gani hapo?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Assemblies of God, kusanyiko la Mungu nani?
Amina.
Unaona?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana humo ndani hahubiriwi Yesu wa ukweli.
Amina.
Amen. Kwa hiyo kumbe iko hekima, iko imani katika hekima ya wanadamu. Sasa hekima ya wanadamu inatoka wapi? Inatokana na nini? Na ile elimu, tafiti zao.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. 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 Isaya 29. Tuangalie Bwana anasema nini katika kule katika Agano la Kale. Isaya 29. Angalia Isaya 29. Mstari wa 13 mpaka 14. Inasema nini kule? Isaya 29. Isaya 29 mstari wa 13 mpaka 14. Angalia maneno haya Bwana anasema katika nabii Isaya. Bwana akanena, mstari wa 13, Isaya 29 mstari wa 13 mpaka 14.
Amina.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana.
Nami.
Unaona? Na kichwa chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu walio.
Fundishwa.
Umeona?
Amina.
Kichwa ni ibada.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu wanaabudu wakidhani kwa wanamwabudu Mungu, lakini kumbe wanaabudu Mungu kutokana na mafundisho wanayofundishwa na wanani? Na wanadamu, ambayo hayana ukweli ndani yake.
Amina.
Kwa hiyo wanakuwa na heshima ya nje, wananyenyekea, wanatembea hivi.
Yaani akiwa huko nje huko mjanja kama nini, akiona tu eneo la ibada, akiona tu eneo la nyumba la ibada, basi ananyatia kabisa, anafanya hivi, anatembea pole pole. Lakini ametoka jana au usiku, amecheza kwenye mabaa ya pombe huko, amelewa huko. Unaona, kwa anasema ananiheshimu kwa nini?
Amina.
Kwa midomo.
Amina.
Usio unamheshimu Mungu mdomoni tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usio na heshima ya wapi?
Ya mdomoni.
Au ya machoni tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi anasema watu hawa huniheshimu. Si ndivyo tulivyo leo duniani hapa?
Amina.
Na kunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Na kicho chao walicho nacho kwangu mimi, kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Angalia 14. Kwa sababu hiyo mimi, yani Bwana, nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili itapotea. Narudia 14. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao. Unajua akili za watu wao ni watu gani? Wale wanao wafundisha walimu wao.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Haya, angalia dini zote za leo, makanisa yote yaliyoko leo, Ukristo wao upo kwenye Mathayo 28. Imani ya utatu yote duniani, kichwa chake, nguzo yake ni Mathayo 28. Sawa?
Amina.
Na Mathayo 28 Yesu ameongea kwa fumbo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu Mathayo 28 hapana wokovu pale. Mathayo 28 hapana Ukristo pale.
Amina.
Mathayo 28 hakuna mahubiri pale.
Amina.
Mathayo 28 hakuna kanisa pale.
Amina.
Mathayo 28 mitume hawakupokea Roho Mtakatifu.
Amina.
Mathayo 28 ilikuwa ni maagizo ya Yesu.
Amina.
Maagizo ya Yesu ambayo watakayoyafanya mitume wa Yesu baadaye.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya mitume ni maagizo ya Yesu waliyoyapokea. Roho Mtakatifu amekuja, Roho Mtakatifu anawafundisha na kuwakumbusha mambo aliyofanya Yesu. Matendo sasa mitume wameenda kuhubiri mataifa, wamepokea Roho Mtakatifu, wanayo nguvu.
Amina. Amina.
Roho Mtakatifu ndani yao anawaongoza, anawafundisha, anawaelekeza, anawakumbusha mambo ambayo Yesu aliyowaambia kule kwenye Injili, aliyowaambia kwenye Injili ya Marko, aliyowaambia kwenye Injili ya Mathayo, aliyowaambia kwenye Injili ya Luka, aliyowaambia kwenye Injili ya Yohana.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Yes. Amina. Amina. Amina.
Matendo ya Mitume ndio maana inaitwa matendo, maana yake kutekeleza walichoambiwa.
Amina.
Kwa kanisa liko matendo, wokovu uko matendo, Ukristo uko matendo, Injili iko matendo.
Amina. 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 Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ibada iko matendo.
Amina.
Hapa mitume wa Yesu wanafanya ibada, wanafanya ibada. Mitume wa Yesu wanafanya ibada.
Amina.
Sababu kufanya ibada ni kuabudu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Je, mitume wa Yesu walikuwa wanaabudu?
Amina.
Walikuwa wanamwabudu nani? Sababu Yesu alikuwa aabudiwe.
Amina.
Na Yesu alikuwa yuko na waabudu.
Na
Waliabudu baada ya Yesu kufanyaje?
kuondoka.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wokovu wetu sisi uko kwenye matendo kule. Ndio kanisa liko.
Amina. Amen.
Sasa makanisa yote ya leo yapo kwenye Mathayo 28.
28.
Je, Yesu amewaacha au hajawaacha?
Amewacha.
Kule aliongea mafumbo. Sasa huku kwenye Matendo ndo wanataja lile jina. Sawa?
Amina.
Sawa? Ni ajabu wewe, tumebatiza kwako jina la Yesu, alafu unaenda kusali kwenye makanisa wasiobatizwa kwa jina la Yesu.
Amen. La Yesu.
Swali na kuuliza, utasali pale unamwabudu Mungu gani? Utakuwa unatoa sadaka kwa mashetani, kwa Mungu asiyejulikana, asiyejulikana, unajichanganya.
Amina. Julikana.
Na bahati nzuri au mbaya, ibada haina ushirika, na ibada nyingi haina ushirika. Ibada yenye ushirika ni ya wale wanaohusika katika imani, sawa eh? Ibada ambayo ikiwa imani tofauti, wewe ukienda pale, wewe umeenda kutembelea, hujaenda kuabudu, mpaka uwe na ile imani. Ndiyo. Haleluya, si ndio?
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibada haina ushirika, sababu kila ibada ina madhabahu na Mungu wake na mafundisho yake, sawa eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ndio maana watu wakitembea wanatafuta ibada, ibada, kanisa la imani yangu, si ndio?
Amen. Amina.
Kanisa la nini?
Imani.
La imani. Lakini hata ndivyo maandiko yanavyosema, ibada yenu iwe katika ibada ya imani yenu,
Amina.
sawa?
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Kwa hili agano, hili andiko la Isaya, Yesu alikuja kulizungumza huko kwenye Agano Jipya. Marko sura ya 7 inaongelea. Marko sura ya 7 mstari wa 6. Hapa ni pale ambapo Bwana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake walienda kwa Mafarisayo, walikuta Mafarisayo wanakula. Mitume wa Yesu wakaenda pale na wenyewe kula, wakavamia tu kile chakula bila kunawa.
Amina.
Si ndio adabu? Ukikuta watu wanakula, kabla ya kula lazima ufanyaje?
Nawe.
Unawe. Sasa wakamuuliza Bwana Yesu, mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa mpaka kwenye kiwiko? Yaani wale watu na zamani ndivyo walikuwa wanakula sinia moja, sawa?
Amina. Amina.
Sinia moja watu 10, 20, chombo cha kunawia maji ni kimoja. Kwa hiyo yule wa kwanza anakuja anafanya hivi, uchafu wote, na wa pili uchafu wote, mpaka 10 wote, si ndio?
Umo. Umo. Umo.
Sasa Yesu akaja kwa wanafunzi, Yesu akataka kuwafundisha wanafunzi wao, wakaenda na wenyewe kula bila kufanyaje?
No.
Kunawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Waliwaona wale ni wachafu. Swali na waulizeni, je, wale waliokuwa wamekutwa na kula chakula walikuwa wasafi? Sasa uchafu wa kila mmoja wanao. Ndio maana Yesu anawaambia hivi, ninyi mnapokea nini? Mnashika tatu, anasema 7:3. Anasema kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Amen. Amen.
Amen.
Niliwaambia kule nyuma kwamba ziko imani za kibinadamu, si ndio? Za wanadamu zinazotokana na mapokeo ya watu.
Amina.
Kwa hiyo na wenyewe hao ilikuwa ni imani yao. Sasa hapo wamenawa wakati wote, wamenawa chombo kimoja, alafu wote wanaelekeza kula mahali pamoja. Kwa hiyo uchafu wote uko pale. Ndio Kiswahili cha afya kinasema hivi, kula, kunywa pamoja na uchafu.
Ndio ule maana yake. Ndio maana leo tumepata elimu, tumepata vyakula kwenye hotpot, si ndio? Na sahani ziko nyingi, kila mmoja anafanyaje?
Amina.
Anajitolea mwenyewe, ale uchafu wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wengine wanaweka kabisa na hapa kopo la kunawia nani, ndoo ya maji na sabuni pale, unanawa pale, unakuja kufanyaje? Unakuja kula. Na waini wanasema na weni maji tiririka. Ninyi mnaotembea barabarani huko wakati wa kuchimba dawa au wakati wa kuchimba dawa, jamani, tunasimama kwenye hoteli tunakula, si ndio?
Amina.
Si mle kuna bomba za maji tiririka.
Amina.
Sasa wewe unataka kunawa, alafu mwenzako anakunawia hapa juu. Kitu gani kinatokea pale? Wewe mbona unaniamshia uchafu wako bwana? Wewe huoni mimi nanawa hapa? Acha kwanza mimi ninawe nimalize, ndio na wewe unawe. Maana wengine hawana adabu. Wanakuja tu, yani haleluya.
Amina.
Ndio walitumia kama ile roho ya kina nani? Kina wafuasi wa Yesu. Lakini wao walienda kula kwa sababu Roho wa Kristo ndio aliwasukuma wafanye vile ili wapate wale Mafarisayo. Ndio akawaambia huu mstari wa 6 sasa. Anawaambia hivi. Akawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya Kwa hiyo unaona kuna watu wanaabudu lakini wako katika mafundisho ya wanani?
Mdomo nami wanadamu.
Ya wanadamu. Anasema waniabudu bure,
Amina.
ibada ambayo haitawapa faida. Kwa hiyo yako mafundisho ya Kristo, yako mafundisho ya wanadamu, sawa?
Amina.
Sawa.
Amina.
Sasa wanadamu wanafundisha, wanadamu wamegawanyika vipengele vinne. Wanadamu. Cha kwanza kinachosimama mbele yao wanadamu hawa, mafundisho ya wanadamu yako grade 4. Ya kwanza wanasimamia elimu walio nayo. Cha pili ni mapokeo ya wazee mababu. Haleluya.
Amina.
Lakini cha tatu kinachosimama kwa wanadamu ni hila. Cha nne ni ujanja. Sawa? Kwa hiyo wanatumia vitu hivyo: elimu, mapokeo, hila, ujanja. Na kingine ambayo ndio katika hiyo hila, ujanja, wanaingiza vitu kwa werevu kana kwamba ni vya kimungu, kana kwamba ni neno la Mungu, sawa? Sasa wewe usipopata elimu ya Kristo hutavigundua.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Na ni kweli mtu aliyesoma ni mjanja. Kwa nini? Hana roho yule, haongozwi kwa roho, anaongozwa na elimu. Na elimu ni ujanja, ni mbinu wanazitumia.
Amina.
Kwa leo yako makanisa ambayo yanaongozwa kwa elimu na mapokeo ya wazee wao. Mitume wanasema hivi, sisi tulipokea kwa Bwana na tukawatolea ninyi. Kwa hiyo mitume ya Yesu wamepokea kwa nani?
Bwana.
Kwa Bwana Yesu. Na Yesu kweli alisema mkawafundishe yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo haya maandiko yote ni yale ambayo Roho wa Kristo ndio aliyekuwa amewaamuru kufanyaje? Kufundisha. Ndio yakaandikwa na yatufundishe sisi. Sasa wewe kama na ili uweze kudumu kwenye hiyo imani ya Yesu, lazima udumu kwenye mafundisho. Lazima udumu kwenye mahudhurio ya ibada.
Amina.
Lazima udumu kwenye kusogea kwenye makusanyiko. Kwa hiyo unaposogea kwenye kusanyiko, ndio kama nilichokufundisha leo kwamba nilichokufundisha leo sio nilifundisha Jumapili. Ni tofauti, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kadri unavyosogea ndio unapata nini? Yale mafundisho. Sasa yale mafundisho ndio yanazalisha imani. Imani yanaumba ibada. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Hata kama usogee kwenye mafundisho hutapata ile elimu ya Kristo. Kwa hiyo wewe utakuwa ukikutana na hao wenye elimu wanakupiga si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana muda wote kila siku ni mtoto tu wa kiimani. Hujui kupambanua, hujui kutofautisha. Mimi nilipookoka mwanzoni nilifikiri walokole wote ni walokole, si ndio?
Walokole.
Lakini mbele yake nilipokwenda nikakuta kuna nini? Kumbe kuna TAG, huyu ni mwingine.
Waongo.
Kuna EAGT, huyu ni mwingine.
Amina.
Kuna Redeemed, huyu ni mwingine. Kuna Apostolic, hao ni wengine. Kuna wanani, si ndio? Lakini na wote kila ukienda mafundisho yanafuatana.
Hapana.
TAG hawezi kusali kwenye EAGT.
Amina.
Ni maadui. Lakini wote wana imani na Mungu wao ni na ubatizo wao ni lakini walimu wao sasa wamekuwa maadui na waumini wao na wenyewe wamekuwa
Mmoja. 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 Maadui.
yaani TAG akienda kusali kwa TAG, kwa EAGT akienda kusali, sawa, wale wazee na viongozi wakishajua kikao, kwa nini ulienda kule?
Amina.
Unaenda kupokea roho nyingine. Ndivyo ilivyo kote. Kwa nini? Unatakiwa ule imani ya mafundisho uliofundishwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo yako mafundisho ya maagizo ya wanadamu. Sawa kanisa?
Amen.
Sawa kanisa? Sawa kanisa? Sawa kanisa? Haya, na kumalizia ya mwisho. Timotheo sura ya Timotheo wa kwanza sura ya 4. Tena hapo wala sifafanui sana kwa sababu hii nitakufafanulia siku nyingine. Lakini hilo fundisho lenyewe linajitosheleza. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4.
Amina.
Sura ya 4 inasema, sikiliza mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho
Danganyazo.
na nini?
Na mafundisho ya Shetani.
Ya nini? Mafundisho ya watu kwa unafiki,
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
kwa unafiki wasemao.
Uongo.
Umeona? Yaani hivi kuna utofauti hapo, mafundisho ya wanadamu na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya wanadamu, ijapokuwa mafundisho ya wanadamu yana usheha na mafundisho ya mashetani, lakini mafundisho ya wanadamu yanatumika elimu zao walizosomea, sawa, halafu na kupokea kutoka kwa mababu, urithi wa wazee.
Amina. Amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ambazo yale mafundisho ya wanadamu huwa pia yanatembea kufuatana na hadithi za kizee walizohadisiana. Amen.
Amen.
Kutoka kwa huyu kwenda kwa yule, kwenda kwa yule, kwenda kwa yule, kwa hiyo zikarisishana mpaka zilivyo.
Amina.
Lakini sasa mafundisho ya mashetani ni roho ya shetani kabisa. Ile roho ya uasi, ya uongo inaingia ndani ya wanadamu. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo inawezekana hata wewe ukawa una imani ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Lakini usipokuwa imara, ile roho ya shetani inaweza ikafanya Kuvaa.
Ikakuvaa. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu hukudumu kwenye mafundisho.
Amina.
Yale mafundisho yanaleta ufahamu, yanakupambanua ili roho nyingine ikija uweze kuipambanua na kuikataa na kuipinga.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani kwa maana kwamba unapopata ile imani au ile elimu ya Kristo Yesu inakuvika wewe ujasiri. Ile imani sasa inakuwa ni imani yako, inakuwa ni kitu chako, kitu chako cha thamani. Kwa hiyo mwingine akitaka kuleta mchezo mchezo, unazuia asikichezee, unazuia asikiguse, unazuia asikiharibu.
Amina.
Sasa huwezi kukizuia kama huku hakuna kitu.
Amina.
Huwezi kuzuia kama huku hakuna kitu.
Amina.
Kuna watu wana imani ya Yesu lakini huku ndani hakuna kitu. Huku kichwani hakuna kitu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Unatakiwa hiyo imani, hiyo elimu ya Kristo ikae popote pale. Haleluya, ifanye kazi.
Amen.
Kwa sababu shetani yuko kila mahali.
Kila
Yupo mahali na hawa wazee mafundisho ya damu yapo. Sasa kila ukifika huwa wakifundisha na waleta fundisho.
Amina.
Wakileta imani waweka imani.
Amen.
Wakiweka maombi na waweka maombi.
Amen.
Wakileta neno waweka neno.
Amen.
Wakileta maandiko na wewe toa andiko.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi wanatoa andiko, wewe unagwaya gwaya. Wanataja sura za maandiko, wewe hata moja huna. Haleluya. Si utawaangukia?
Amen. Huwezi.
Ndio maana Biblia inasema, someni hayo maandiko yatawahekimisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na upende hiyo elimu ije kwako ikae. Na wewe uirithi hiyo. Pate kuwafundisha na wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ili mtu aokoke lazima uvunje vunje ile imani yake. Lazima uharibu yale mafundisho yake.
Amina.
Lazima uharibu ibada yake.
Amen.
Lazima uharibu mtoe kwenye ile miungu. Lazima na wewe ulete umaana wa Mungu wako na umaana wake. Sasa yule akipambanua ndio anafika mahali anasema Mungu wako ni wa kweli. Imani yako ni ya kweli.
Amina.
Kanisa lako ni ya kweli.
Amen.
Mafundisho yako ni ya kweli.
Amina.
Watu wako ni wa kweli.
Amina.
Roho mliye naye ni wa kweli. Maana maandiko yote sina ubishi nayo.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama usomi, kama wewe usogee kwenye kusanyiko, utapata wapi ujuzi huo?
Upate.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Watu watajitenga na nini? Siku za mwisho, si ndio?
Amina.
Watu watajitenga na nini? Wakisikiliza roho na mafundisho.
Danganyaji Shetani.
Hasa roho zidanganyazo utazikuta wapi? Hivi roho inadanganyaje? Inakuwa ndani ya mtu, si ndio?
Amina.
Ndani ya mtu ambaye yule mtu anakuwa mwalimu, yule mtu anakuwa mhubiri, yule mtu anakuwa mtume, yule mtu anakuwa nabii, lakini kumbe amebeba roho ya udanganyifu.
Amina. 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 Uongo. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kama wewe umepata elimu, utaenda kunywa mafuta kweli? Utaenda kunywa mafuta?
Ngumu.
Kuna andiko limesema tunywe mafuta.
Hapana.
Liko?
Hamna.
Kuna andiko limesema tukanyage mafuta.
Hamna.
Liko?
Hamna.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua wanaenda kukanyaga mafuta ni watu ambao hawana hawana mafundisho, hawana Mungu, hawana Injili, hawana ukweli.
Neno. Amina. Amina. Amen.
Wengi wao ni wapagani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anauza baa anakwenda, kahaba anakwenda, wanani wanakwenda, si ndio?
Amen. Amina.
Watu hawana dini wanakwenda.
Amen.
Wote mnachanganyana mle, Waislamu, Wabuza, wanani, mnachanganya mle. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alafu na pale hapahubiri wokovu, wala hapahubiri utakatifu, wala pale hapahubiri dhambi.
Amina.
Pale panahubiri uje unywe mafuta, si ndio?
Upone.
Amen. Pesa zifanyaje?
Ziingie.
Pesa zifanyaje? Kwa hiyo kuna tofauti gani na mtu akienda kwa mganga wa kienyeji kupiga ramli na kufundisha hivyo na kufungua macho, uliache giza, umulekee nuru.
Ziingie. Amina.
Haleluya! Ukatete na nguvu za shetani, umwelekee Yesu na upate msamaha wa nini?
Amina.
Wa dhambi, upate kutakaswa, upate urithi.
Amina. Amina. Amina.
Katika imani iliyo kwangu mimi, yaani ya Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mimi ni mwalimu tu nakufundisha.
Amen.
Lakini ndani yako uwe na imani ya nani? Lakini imani ya Yesu na kumwamini mtumishi wake.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Wangapi wameelewa? Umeelewa?
Amen.
George, umeelewa George?
Amina.
Eh? Ila hauna Biblia bwana. Unayo? Eh, sawa. Nilisema tu ile. Safi, pigeni makofi George ana Biblia. Amen. Safi sana. Haleluya.
Amina.
Yaani Biblia hata iuzwe 100,000 nunua.
Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mimi siku ya kwanza tu naokoka nilikuwa na Biblia nitapata wapi? Kuna mtu bwana akasikia John ameokoka. Basi na yeye akawa anauza nini? Biblia.
Biblia.
Alifikiri labda Biblia nitashindwa kuinunua.
Amina.
Kumbe moyoni mwangu niliandaa kwamba Biblia kwa hela yoyote nitainunua.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipokuja tu kusema nauza Biblia, nilimuuliza shilingi ngapi? Akataja. Kwani nilirudia mara mbili. Nikaingia ndani kuchukua hela, chukua. Akasema yule mtu kweli ameamua kweli anampenda Mungu. Hata hajauliza heri ya nini kwenye Biblia? Kwenye neno la Mungu kuna heri. Unajua heri ni kupunguza. Unataka kupunguziwa kwenye neno la Mungu? Hakuna kupunguza kule.
Amen.
Haleluya! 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 Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninaposoma hili neno nabarikiwa sana. Najengwa.
Amina.
Unajua nyinyi hapa mlipo, mimi naweza nikawahubiri nikiwa usingizini.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nikawa nimelala au hata natembea. Haleluya.
Amina.
Ikaja pap nafsi fulani hapo. Yaani ukuta natembea lakini namhubiri mtu fulani ndani ya kanisa, lakini namhubiri katika roho.
Roho.
Sema kiu, shauku, hamu, kupenda.
Kiu. Hamu.
Wewe unapenda? Wewe unapenda?
Amina.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri mpaka hapo tufike mwisho. Hata makofi hamna. Au sio mazuri?
Mazuri.
Eh?
Mazuri sana.
Tumepata imani ngapi?
Tatu.
Ya kwanza kwa Yesu.
Kristo. Amina.
Ya pili kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Ya tatu kwa shetani.
Kwa shetani. Amina.
Haleluya.